Kwangu mimi ukiniuliza na nikasema kwenye mechi ile I think kila timu ilifanya kile ambacho ilikuwa inaweza kukifanya. Plani ya kila mwalimu ilifanya kazi kwa kadri ambavyo alikuwa amegawa kwenye section ya mazoezi. Na ukiniuliza kwa nini matokeo yamekuwa vile, basi naweza nikasema kwamba Ramadhani Kayoko ndiye ameamua matokeo yamalizike vile. Yaani ukiniuliza mimi nani mchezaji bora wa mechi, nadhani nikakwambia Ramadhani Kayoko kwa namna ambavyo alichezesha ile mechi.
Kwa nini?
Nadhani hapo kwenye swali la kwa nini ndo swali ambalo pia natakiwa nikatoe kwa nini nasema Ramadhani Kayoko ndo man of the match.
Mm.
Ukijaribu kuangalia kwenye first half, Ramadhani Kayoko nadhani alishindwa kumudu tempa mchezo kadri muda unavyozidi kwenda. I think kuna foul kama tatu ambazo zimepatikana. Kuna foul ambayo amefanya Mudathiri kwenye eneo la 18, si ndio?
Mm.
Ambaye alikwenda kumchezea Kibu Dennis, ambaye alipaswa kwa Ramadhani Kayoko ambaye alikuwa kwenye eneo sahihi na alikuwa anaona kabisa ile movement, kwa sababu foul imefanyika kwenye eneo la 18.
Mm.
Ramadhani Kayoko alikuwa kwenye hatua moja kuingia kwenye sanduku, kwenye kisanduku utazama vizuri ile foul. Kwa pale alipokuwepo alikuwa na engo sahihi ya kwenda kuona kwamba it the penalty, lakini yeye akadecide kwamba sio penalty na mpira ukapeta. Na mbaya zaidi sio tu kwamba amesema penalty na akasema sio kona, si ndio vizuri?
Mm.
Sasa yemfikiria position ambayo alikuwepo Kibu Dennis, alafu anasema kwamba mathalan tuseme Mudathiri amegusa ule mpira, si ndio?
Yes. Mm. Ndio.
Mudathiri amegusa ule mpira, maana yake ilipaswa kuwa nini pale? Maana yake si mpira utakiwa uwe kona.
Yes.
Kama Mudathiri kona kaenda pale kafanya tackling kagusa ule mpira, maana yake ile deserve kuwa mpira wa kona, lakini haikuwa kona wala haikuwa mpira wa penalty. So unaweza kuona pia hapo kulikuwa kuna maamuzi ya utata, sababu Mudathiri alikwenda kuzama uvunguni na akugusa mpira. Maana kama Ramadhani Kayoko kwa akili yake ya kawaida ya kirefari, kama aliamua kwamba hii Mudathiri amegusa ule mpira, maana yake it was to be a corner, lakini haikuwekwa kona na haikuwekwa penalty.
Kona.
Lakini pia nakumbuka kuna tackling ambayo Ibrahim Bacca alifanya, of which ilikuwa tackling aliyofanya Ibrahim Bacca na alikuwa last defender. Nilikuwa na expect kwa sababu haikuwa ile foul ya kusema unampa red card, lakini ilikuwa ni foul ambayo amekwenda kucheza dhahiri shairi mguu wa Kibu Dennis ambaye ilipaswa kuwa yellow card na hatimaye ipigwe foul, lakini ile pia ikafunikwa. Nadhani pia kwenye mechi kwenye foul ambayo alifanya Abraza Kamza wakati second half, kama unakumbuka, Prince Dube ilikuwa ni last defender, si ndio? Ambaye na alimng'ang'ania kabisa mpaka akaenda chini, lakini hakuonyesha kadi, alionyesha kadi ya njano na akatoa free kick. So ili pia ilichangia kwenda kuamua mchezo kuwa vile. Lakini pia unakumbuka kuna fauli nyingine ambaye alifanya Shedrack Boka, na I think ilikuwa ni first half pia, ile ilikuwa ni first half, ilikuwa ni na ulikuwa unamwona kabisa intention ya Shedrack Boka sio kugusa mpira, alikuwa anaangalia timing ya mguu wa Kibu Dennis akiwa anaenda kugusa ule mpira ndio akakimbilia kwenda kublock ule mguu. Maana yake lengo lake mama ilikuwa sio kucheza mpira, ilikuwa ni kucheza mguu wa Kibu Dennis azuie kwenda kucheza ule mpira, na referee alikuwa kwenye engo sahihi ya kuweza kuutazama. Na bahati mbaya sana wakati Kibu Dennis ananyanyua ule mguu kwenda kupiga ule mpira, akakutana na mguu wa Shedrack Boka ndio akaanguka akaenda kumwangukia Dr. Khalid Aucho, lakini referee akaamua kuacha. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ile mechi kuna moment nyingi ambazo zilitokea ambazo for me, yani sijui kwa nini referee alikuwa anaamua kufunika baadhi ya fouls ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba hizi zina deserve kwenda kutoa adhabu kwa wachezaji.